Habari za asubuhi, ni siku nyingine tena ya Ijumaa ya tarehe 14 ya mwezi wa 4 2017 ambapo nakukaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi mbalimbali wa magazeti ambayo yametufikia kwa siku ya leo na kukaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na magazeti ya Hard News, gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake mbele, habari kubwa inasema mauaji ya kutisha, polisi 7 wauawa. Ni katika mwendelezo wa mauaji katika vijiji vya wilaya ya Kibiti na Rufiji yaliyolenga zaidi wenye viti wa vijiji na polisi tangu Mei mwaka jana. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi inasema matukio ya mauaji yameendelea kutikisa mkoani Pwani baada ya polisi waliokuwa doria kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana katika kijiji cha Jaribu wilayani Kibiti. Habari ambazo gazeti la Mwananchi ilizipata usiku kabla kwenda mtamboni zinadai kuwa polisi 7 waliuawa katika shambulizi hilo lililotokea majira saa 12 jioni. Askari hao walishambuliwa wakati wakiwa kwenye gari lao wakirejea kituoni Bungu baada ya kumaliza doria, na kwa mujibu wa kiongozi mmoja wa kijiji aliomba jina lake lihifadhiwe. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga alisema kwa sasa hawezi kuzungumza chochote kuhusu mauaji hayo kwa kuwa ni mapema, na aliahidi kufanya hivyo baada ya kuandaa taarifa. Hata hivyo, waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba alithibitisha kutokea kwa tukio hilo, ingawa alisema hana taarifa kamili hadi atakapowasiliana na mkuu wa jeshi la polisi IGP Ernest Mangu, ambapo amenukuliwa kwa kusema nimesikia, nimesikitishwa sana na jambo hili, alisema Waziri Mwigulu. Tunawasaka mpaka wapatikane kukomesha jambo hili. Na habari kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa watu hao walijitokeza kutoka porini na kumrushia risasi dereva wakati gari lilikuwa kwenye mwendo. Habari hizo zinasema risasi hiyo ilisababisha dereva wa gari la polisi kushindwa kulidhibiti gari, jambo lililofanya askari waliokuwa nyuma kutaka kuruka na ndipo aliposhambuliwa kwa risasi. Habari zinasema askari mmoja amejeruhiwa katika shambulizi hilo na kupelekwa hospitali ya Mchukwi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi inasema ripoti ya CAG balaa, ambapo yameainishwa mambo kadhaa kwa deni la taifa. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amesema deni limefikia shilingi trilioni 41, linakuwa kwa haraka zaidi na asilimia 20 kwa mwaka, na kwa kiasi kikubwa inatokana na mikopo ya biashara. Pili, ufisadi NIDA, shilingi bilioni 4.5 zilikuwa na udanganyifu. Watoa huduma na wazabuni wameshiriki kwa namna moja au nyingine katika ubadhirifu na udanganyifu huo. Lakini pia kuna misamaha ambayo shilingi bilioni 3.46 zilitolewa msamaha wa kodi kwa watu wawili walioagiza magari 238. Magari hayo yalisajiliwa kwa majina ya watu tofauti na wale waliopewa msamaha huo. Lakini pia kuna uwekezaji ambapo uwekezaji katika mifuko ya pension umeshuka kutokana na kutokuwepo kwa ufanisi wa management katika kusimamia mikopo iliyotolewa. Na kuna vyama vya siasa ambapo vyama vinne vya siasa vimebainika havina akaunti. Alivitaja vyama hivyo ambavyo havikuwasilisha taarifa kuwa ni NRA, UPDP, Chauma na UMD. Lakini pia kuna mikopo benki. Benki ya Wanawake Tanzania TWB ilitoa mkopo kwa shilingi milioni 655 bila kufuata taratibu za utoaji wa mikopo, mfano kuthibitisha uwepo wa kampuni zilizokopeshwa. Lakini pia kuna TANESCO ambapo TANESCO inanunua uniti moja umeme kwa wastani wa shilingi 544.65 na kuuzia wateja uniti moja kwa shilingi 279.35, hivyo shirika kupata hasara shilingi 265.30 kwa kila uniti. Tukimalizia na nukuu nyingine kwamba watumishi hewa ambapo shilingi bilioni 7.3 zililipwa kwa wafanyakazi hewa, mishahara ya watumishi walioacha kazi, waliofariki au waliostaafu wameendelea kulipwa kupitia akaunti zao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele inasema Marekani yaishauri CCM itafute mwafaka wa CUF Zanzibar. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini katika kurasa za ndani mwa gazeti la Mwananchi kuna habari nyingine nyingi zaidi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa anasema migodi ya kwa kashfa kutolipa kodi miaka 19, serikali yashtukia janja inayotumika, ya hoji ni kwa nini haifungwi ikiwa hupata hasara mfululizo tangu mwaka 1998. Na habari Tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema migodi nchini ikiwemo mikubwa ya madini ya dhahabu haijalipa kodi kwa takriban miaka 19 sasa kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni kupata hasara kila mwaka. Kwa sababu hiyo, serikali kupitia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad inaelekea kushtuka baada ya kuainisha chanzo cha kuwepo kwa hali hiyo inayoikosesha mapato. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma jana, CAG Assad alisema tangu mwaka 1998, miaka 19 iliyopita, hakuna mgodi unaolipa kodi kutokana na hesabu zao kuonyesha kuwa hupata hasara kila mwaka, jambo alilodai kuwa linashangaza. Inashangaza, wanasema wanapata hasara lakini hawaondoki. Na kwaje wanapata hasara toka mwaka 1998 tulipoanza kuchimba madini nchini, lakini hadi leo wapo tu na hawalipi kodi, alioji Profesa Assad. Aidha, CAG alifichua upotevu mkubwa wa mapato ya serikali utokanao na usimamizi dhaifu wa sekta hiyo. Profesa Assad alieleza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma jana baada ya kuwasilisha bungeni ripoti yake ya ukaguzi wa mwaka 2015 2016. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine nasema ni madudu ya kumwaga chozi, CAG ya kuta dawa kibao zikiharibika kwenye magala huko hospitali zikikosa hata Panado, wengine wachota kiholela bilioni 200, benki ya wanawake mishahara hewa ya kwamba bilioni 9. Na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili inasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amewasilisha bungeni ripoti yake ya ukaguzi wa mwaka wa fedha 2015 2016 inayofichua ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma. Baada ya kukabidhi ripoti hiyo kwa Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam Machi 27 mwaka huu, jana Profesa Assad aliwasilisha ripoti hiyo bungeni kupitia mawaziri wa wizara husika, ikihusisha ukaguzi wa serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, mashirika ya umma, miradi ya maendeleo, ripoti ya jumla ukaguzi na ufanisi na ripoti 9 zinazohusu sekta mbalimbali zilizofanyiwa ukaguzi kwa ufanisi. Profesa Assad alisema katika mwaka huu wa fedha ulioishia Juni 30, 2016 amefanya ukaguzi na kutoa ripoti kwa taasisi 543 ambazo ni taasisi za serikali kuu 222, serikali za mitaa 171, mashirika ya umma 150 kati ya 200, na kwamba katika taasisi hizo amekagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kutoa ripoti 797. CAG pia alisema katika mwaka huu wa fedha ametoa hati 505 zinazohusu usahihi wa hesabu zilizoandaliwa na mihimili mitatu ya dola kwa maana ya serikali, bunge na mahakama. Alisema kati ya hati hizo zilizoidhinishwa ni 436, asilimia 86.34, zenye shaka ni 60, asilimia 11.88, zisizoridhisha ni 4, asilimia 0.79 na hati mbaya 5, asilimia 0.99. Katika mchanganuo wake CAG ameonyesha kuwa hati zote 5 ambazo ni mbaya zinatoka serikali kuu ambayo pia imetoa hati 3 kati ya 4 zisizoridhisha. Kwenye miradi ya maendeleo, ripoti ya CAG inaonyesha kuwa kati ya hati 797 za ukaguzi wake ametoa hati 725 zinazoridhisha asilimia 91, huku akitoa hati zenye shaka 71 asilimia 8.9 na hati mbaya 1 asilimia 0.1. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema bando feki za ponza kampuni za simu. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4, lakini pia kuna habari ya michezo inasema Simba toto mguu sawa show ya kibabe. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Nipashe na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Vile vile gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa inasema ripoti ya CAG yale yale, ukaguzi umebaini kuwa deni la taifa linakuwa kwa haraka kwa zaidi ya asilimia 20 kwa mwaka. Lakini yameelezwa mambo mengine kuwa ni misamaha ya kodi shilingi bilioni 613.6 hazijakusanywa ingawa tathmini ya kodi ilifanyika. Kuna ushuru bandari ambapo ni shilingi bilioni 15.02 hazijakusanywa TPA kutokana na ubadhirifu. Fedha za serikali shilingi bilioni 2.02 zimetumika kwa matumizi yasiyokuwa na manufaa. Lakini pia kuna deni la taifa shilingi trilioni 41.03 limeongezeka kwa asilimia 22. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Habari Leo limeandika kwa siku ya leo, mapato yaimarika, udhibiti wa pwaya CAG abainisha bajeti kutekelezwa bila kutegemea wafadhili, asema kuna udhaifu mkubwa usimamizi wa matumizi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema marufuku baiskeli kubeba mkaa kuanzia leo, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda na baiskeli kuanzia leo wamepigwa marufuku kusafirisha mazao ya msitu kama vile mkaa na mbao kwa kutumia vyombo hivyo, na watakaobainika watachukuliwa hatua za kisheria. Imebainika kuwa kutokana na kukithiri kwa usafirishaji wa mazao hayo kwa vyombo hivyo vya usafirishaji, serikali hupoteza jumla ya fedha ya maduhuli zinazokadiriwa kufika shilingi bilioni 1.1 kwa mwezi, ambayo ni sawa na shilingi bilioni 13 kwa mwaka. Mkakati huu wa kuwakamata watakaokiuka agizo hilo unaotekelezwa na mamlaka tatu ambazo ni Jeshi la Polisi, Kitengo cha Usalama Barabarani, Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, na kwamba atakayekamatwa na kubainika kuwa amesafirisha mazao hayo kwa kutumia vyombo hivyo vya usafiri atatozwa faini ya papo kwa hapo ya shilingi 30,000, kifungo au vyote kwa pamoja. Akizungumza Dar es Salaam jana, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano TFS Glory Mziray alisema sheria na kanuni za misitu zinapiga marufuku mazao ya misitu kusafirishwa kwa kutumia pikipiki na baskeli. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Kampuni 7 za simu za toza faini shilingi milioni 695 ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tukiangalia gazeti la Majira kwa siku leo, gazeti huru la kila siku limeandika halmashauri za bano kuhusu ajira mpya, serikali yaelekeza kila halmashauri kutengeneza ajira takribani 20,000 kila mwaka. Waziri mkuu asema serikali inasikitishwa na mgogoro ndani ya kafu, vyama vya siasa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari inasema serikali yajipanga kufufua viwanda vilivyokufa, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. TCRA waipiga faini milioni 695 kampuni za simu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Baroni akisafirisha wahamiaji haramu 30 ni habari nyingine hiyo pia. Lakini UVCCM yasema wasiona kazi ya JPM ni wababaishaji. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga waondoka kwa Mkwala, ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika akinukisha CAG anika madeni ufisadi serikali ya JPM, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. TANESCO achungulia kaburi inanunua kwa wazalishaji uniti moja kwa shilingi 544.65 inauza kwa shilingi 279.35. Ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Askari JKT wadaiwa kuua mwanafunzi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema wapinza wa Yanga Sport Club wapata pigo, ni habari hiyo nyingine pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele imeandika ubadhirifu wa kutisha, magari wawili waagiza magari 235 wachomekea misamaha ya kodi. Lakini pia kuna TANESCO yapigwa katika ununuzi wa umeme na kampuni binafsi, mafuta Buzwagi yasamehewa kodi ya IPA Agreco. Lakini pia kuna NIDA ambapo wapiga dili waitumia kufanikisha ulaji. Mwisho kuna mapato ambapo ukusanyaji waimarika. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Uhuru. Habari nyingine inasema Mkapa asema taifa limekosa uzalendo, uadilifu, uwajibikaji, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 10. Lakini pia Mpogolo awataka wana CCM kuacha kupakana matope. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo, ambapo habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti limeandika kiungo Simba aibua mapya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Ngoma arahisishiwa kazi Algeria, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Mzambia Yanga afanye maamuzi magumu. Lakini pia kuna habari inasema Simba yapewa pointi za uche, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari ya kimataifa inasema Sanchez Zlatan hapatoshi EPL.
Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Sanchez Zlatan hapatoshi EPL. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema Jose Dige hali tete. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa limeandika Yanga yasema sumu ya Al Ahly kwa kualiza MC Alger, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inayosema ubingwa huo Msimbazi, Simba wapeta rufaa yao wapewa pointi 3 na mabao 3 ya Kagera. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inayosema Mwana FA yasema simu Magufuli imeniongezea nguvu, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 13. Na kina Samatta wapigwa 3-2, United yatoka sare. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Arsenal wamtengea Sanchez mshahara wa pound 300,000. Lakini pia Ronaldo asema kumbe waliniona kimeo nao wapo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili kuna habari inasema wapo, Ronaldo hajui kama kuna watu walikuwa wanamuona kimeo, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia kuna habari inasema Arsenal wamtengea Sanchez mshahara wa pound 300,000, ni habari hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Na pia kuna habari nyingine nyingi tu ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Kwa siku ya leo magazeti ya michezo ndio yanayotufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi jina langu naitwa Alice Tupa.